Yeye ndo kaposti nachukua nini bahasha, tayari tafsiri ishakuja. Sasa mimi si nitachukua na mashabiki wa Simba, lakini dunia ishajua kwamba ukiona shabiki wa Simba anasema vibaya Simba, ananunuliwa, wana tabia kuwapeleka wapi? Kule. Hapo kwa tunaviziana kwamba wao waliniita kama tangazo ili wanitengenezee shoti. Na mimi nilijua naenda kama tangazo ila kuna nini, kuna shoti. Na mimi natengenezea shoti. Nilichokifanya nilitaka wana Simba wajue kwamba ukiona shabiki avaa jezi ya Simba anaichafua Simba, nyuma kuna kitu. Hamna mtu ambaye anajua. Mimi namwambia Sanga, hamna mtu ambaye anajua hapa. Lakini baada ya ile tukio kutokea, kila mtu ashajua sasa hivi. Leo yuko mwana shabiki wa Simba anasema Simba vibaya, anaitwa kule kwenye jengo.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mandala Lucifer, afisa habari wa Warriors, msemaji wa timu Warriors. Mambo ni mengi kweli kweli. Bana, mtandaoni kuna muonyesha Mandala Simba ni kama amenunulika. Ameonekana akipokea pesa kwenye bahasha akiwa na mashabiki wa Young Africa. Ukweli utatuambiaje? Walikuwa kwenye chumba fulani wamejificha. Ni kweli Mandala ananunulika kuwa kama mchome, atatuambia hapa. Lakini usajili wa Simba Sports Club, ni kweli Girumugisha ni miongoni mwa wachezaji ambao watatua Simba, Kelvin Nasho Chobwedo, Abdul Sopu. Mandala atatuambia huu ni usajili wa namna gani katika kikosi cha Simba. Lucifer, Upo vizuri?
Niambie ndugu yangu. Singano ndipo hapa semaji. Baada ya kupewa cheo tu cha usemaji, vijana roho zimekaa hivi.
Roho zinawauma.
Zinawauma, zinakerakera. Wakaanza kutafuta mashoti. Kwa nini awe semaji? Yaani kwa nini mtoto kaja juzi tu haaminiwe Wireless Sports Club awe msemaji, awe na cheo cha Ahmed Ally, kwa nini?
Wameumia.
Wameumia.
Nani anaumia?
Vijana, sasa vijana wanaopigisha shoti. Maumivu kina Kevo wao vijana tena. Ila mimi nimewazoea. Ila unajua kuna kitu kimoja Singano lazima tukijue. Sisi Simba tumekumbwa na mawimbi makubwa ya kukosa ubingwa. Pia tukiona kuna baadhi ya watu wakiwa wanatumika au kuna baadhi ya watu tunaona wanavaa jezi ya Simba huku wakiwa wanaisema vibaya Simba. Tukawa tunajiuliza maswali mengi kichwani kwamba hawa vijana wanatumia mfumo gani au wanadunduliwa au wanashawishiwa na nini mpaka kufikia hatua kuisema Simba Sports kwa wamevaa jezi za Simba.
Sawa, Mandala, tuelezee kwanza lile tukio lilivyokuwa. Ilikuwa rahisi kiasi gani kufika kwenye jengo la GSM ukiwa na mashabiki wa Yanga? Hebu tuelezee ile situation namna ilivyokuwa.
Target walinipigia simu kwanza kabla kuelezea hilo tukio. Mimi imani yangu kwenye football naamini Simba na Yanga kwa Tanzania ndo familia ya mpira. Kama sio baba yako au mama yako atakuwa Yanga, huyu atakuwa Simba. Maisha yetu si ya mpira kwa hivyo Tanzania. Ndio maana unaweza kumuona Ally Kamwe Yanga lakini babake Simba. Na sio Simba tu, shabiki mkubwa wa Simba. Kale katoto kadogo kadogo kale kaletwa Kasuda, Kianga kima mama yake Simba. Ndio football ya Tanzania. Kwa hiyo ukija kuniuliza ati kwa nini unafuatana na mashabiki wa Yanga, kwanza nitakushangaa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mpira sio uadui wala mpira sio sababu ya kuweka mbalimbali. Kuna maisha afu kuna football. Umeelewa vizuri? Tunapokuwa ndani ya uwanja ndio maisha ya mpira, tunapokuwa nje ya uwanja maisha yetu mengine.
Sasa tuambie,
Sasa tunarudi sasa hapo kijana, nimeanzia mbali kidogo. Vijana wamenipigia simu.
Walikupigia simu?
Mimi. Vijana. Japo wanasema tulifuata nini? Ulikuja kufanya nini? Si nini? Jambo sio rahisi kuingia Salamanda na jezi ya Simba.
Kwenye GSM jengo.
Narudia, jambo sio rahisi kuingia katika ile jengo la GSM. Vijana wamenipigia simu, Mandala, kuna tangazo. Tangazo la nini? Tangazo tunatakiwa tukalifanye, lakini alihusiana na mambo ya GSM, alihusiana na mambo ya Yanga. Lakini hiyo kampuni ipo katika jengo la Salamanda. Umeelewa vizuri kijana wangu? Kweli bei gani tukabageni pale, au sio? Okay fine. Tumeenda kwenye kutengeneza tangazo. Kwenda kwenye tangazo ndio huku vijana wanachukua vile video na lazima ukisikiliza ile clip. Nikana namwambia Kevo usije ukaipost hiyo video kwa sababu huku nilipokuja kwa tumekuja kutengeneza tangazo, lakini ile jengo linahusiana asilimia kubwa na nani? Na Yanga. Watu wanapoiona hii video watachukulia tofauti, japo tumekuja kwa kazi nyingine tofauti. Umeelewa vizuri? Haina shida, haina shida. Ukweli sio mbaya, kuna sehemu tumeenda kule kule juu kwenye jengo lao.
Kumbe mipango waliopanga wao, wanatafuta wale mashabiki ambao wanakosa raha Yanga, wanaikosesha raha. Kazi yao wanaangalia mshabiki gani ambaye anatusumbua sisi. Mimi nakwambia kweli Singano, kabla kupewa lile dili la kwenda kufanya hilo tangazo, asubuhi nilipigwa simu na yule mzee anayomwaga, niliyomchukua video uwanjani, anamwaga maji katika uwanja wa Yanga, yule mzee aliyofungiwa. Yule mzee mimi kanipigia simu asubuhi.
Kakwambiaje?
Mandala, futa hiyo video, usipofuta nitakuzuru. Nikasema mzee, mimi siwezi kufuta hii video. Jioni yake ndo anakuja kunipa tangazo la kwenda kutangaza hilo tangazo.
Yule yule.
Sio huyo, watu wengine kabisa. Lakini akili yangu kaja ikapea, kwa nini mzee anipigie simu asubuhi nifute? Na kwa nini alifikiria mimi kunipa tangazo? Nikasema kwa sababu kuna kitu nakitafuta, kuna engo naitafuta. Tujue. Yaani wao ukipewa nitafuta mimi naingiza kwenye mfumo, na mimi kwa natafuta wao naingiza kwenye mfumo. Lengo kuu la kwangu mimi lilikuwa kwanza tujue kwa nini mashabiki wanavaa jezi za Simba huku wanasema Simba vibaya. Hatujui kama ananunuliwa au la. Lakini nikienda huku na uwezo wa kuvaa bomu na kuthibitishia umma kwamba wananunua watu kuisema Simba. Leo hii inaonekana video Mandala anaingia jengo la Salamanda, shabiki wa Simba. Leo hii inaonekana video Mandala anapewa bahasha.
Unapokea bahasha.
Napokea bahasha kwenye jengo la wapi? La Salamanda. Tafsiri yake ni nini? Wewe unakwambia tafsiri yake ni nini?
Unanunulika Mandala.
Acha kununulika Mandala. Tafsiri yake ni nini? Usiseme ananunulika Mandala. Wananunua mashabiki kuisema. Mbona vinda hivi?
Mimi nimekudirect direct wewe kwamba
Nimekwambia hivi. No. Anaonekana shabiki wa Simba anaenda kwenye jengo, anaonekana shabiki wa Simba anapewa nini? Bahasha. Tafsiri yake ni nini?
Mnanunulika.
Wananunua mashabiki. Umeelewa vizuri? Na kwa nini wanakununua shabiki? Kwa sababu unaisema timu yao. Umeelewa vizuri? Ili tupate uthibitisho kama shabiki ananunuliwa, ili tupate kweli kama unanunuliwa, unapopewa ile pesa, tunaangalia zile content zako unazozitengeneza. Mimi baada ya kutoka kwenye kikao chao, baada ya kusema sawa, naondoka. Baada ya kuonekana napinga, nilivyorudi nyuma nje, nikaanza kuwapiga tena nondo, nikaanza kuwapiga nondo za uwanja, wewe mwenyewe ulinishuti, na usema uwanja, nimepiga nondo ile babu yao mchawi, wewe mwenyewe ulinishuti, nikaanza kusema okay, sio mchezaji, wewe mwenyewe unanishuti. Matokeo yake ni nini? Kwamba umelipa hela sana nimekula, lakini siwezi kuisema Simba vibaya na kujulisha umma wana Simba kwamba hawa mabwana, ukimwona shabiki avaa jezi za Simba anasema vibaya Simba, wana tabia kuchukua mashabiki wapeleka wapi?
Kwani walikupa masharti baada ya kukupa hilo deal?
Ndio maana na post hizi video baada ya kukataa masharti.
Masharti waliokupa.
Lengo si kuu kama unavyoona wale wajomba wamekula jezi huku Simba sio timu, sina nini.
Ndio masharti.
Ndio masharti. Sio alinipa. Huyu aliyopost ndio kanipa.
Masharti ambayo walikupa Mandala,
Hajanipa.
Naomba uliweke wazi.
Aliyopost. Aliyopost. Na hii wewe mbona unatumia nguvu kubwa kuniuliza mimi Singano? Sikasome posti. Kwani posti inasema vizuri? Posti inajieleza kwamba umekuja kwa njia zako, alafu unaogopa shoti. Kama una akili kwa nini uje jengo la Yanga? Haukuona kama shoti. Sasa unataka ufichwe nini sasa?
Mimi nataka unielezee.
Ndio nakuuliza wewe, kaisoma ile posti vizuri alivyoandika. Umekuja na njia zako. Shabiki mwenye akili hawezi. Sasa kaniambia mimi sina akili ndio maana nimeenda pale. Mimi nina akili. Lengo kuu nitaka niwaumbue kwamba wananunua mashabiki.
Walitaka uiseme Simba.
Niseme Simba, na ndio maana akasema kama una akili, kwa nini mimi nina akili? Kwa hiyo nimeudhihirisha umma. Mimi najua mashabiki wa Simba watanichukulia wanavyoona wao. Lakini mimi furaha yangu yani umma kujua kwamba mabwana ananunua mashabiki.
Ndio tabia yao.
Mimi ndio furaha yangu.
Wao ndio tabia yao.
Sijali, narudia. Sijali mashabiki wa Simba watanichukuliaje. Sijali watu watanichukuliaje. Ila furaha yangu kubwa kwamba jamii imeona na uzuri ameposti wao wenyewe kwenye jengo la bosi wake na vinywaji vyao, kwamba jamii imetambua kwamba wana mtindo wa kuchukua mashabiki kuwanunua, na ndio maana mashabiki wanasema vibaya Simba huku wanavaa jezi za Simba. Tayari big future. Kama una akili ni future. Umeelewa vizuri? Sio mimi sikuposti mimi kwenye page yangu. Yeye ndo kaposti, nilikuwa napanda golfani kwa GSM. Yeye ndo kaposti nachukua nini bahasha, tayari tafsiri ishakuja. Sasa mimi si nitachukua na mashabiki wa Simba, lakini dunia ishajua kwamba ukiona shabiki wa Simba anasema vibaya Simba, ananunuliwa, wana tabia kuwapeleka wapi? Kule.
Tafsiri ni kwamba Mchome
Sijasema mchome. Ukimwona shabiki avaa jezi ya Simba anasema vibaya Simba, tafsiri yake ndio leo ni post mimi juzi. Umeelewa vizuri sasa?
Kuelewa.
Umenigeti vizuri eh? Na tuishie hapo. Hata kesho itokee Mandala njoo Jangwani tunakupa milioni 2. Uiseme vibaya Simba. Mimi nitaenda nitachukua milioni 2. Nikinyanyua mguu ukifika uwanjani pale kwenye uwanja wao ambao utengenezwi, nachukua video nasema uwanja mbovu, Yanga mbovu kama kawaida.
Ukwela ushakuwa.
Sasa wameniita wenyewe baba. Wao wameniita, mimi siwezi kuisema Simba. Na ndio maana hata utaishia kuona clip tu. Lakini huwezi kuta clip mimi nasema Simba vibaya. Umeelewa vizuri? Lakini ninachofurahi dunia ishajua na ishaona tayari kwamba huyu mtu aliitwa ili atengeneze kitu fulani kakataa. Sababu ya kukataa ndio maana nampigisha shoti. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo umeenda kinyume na masharti.
Kinyume sasa naitaka mimi kama wale wale wanachukulia wale. Mimi sio hivyo, mimi ni mtu mwingine baba. Mimi mtu mwingine, hata siku moja usijaribu wala usisubutu. Hii ni onyo nawaambia. Wasijaribu, washanijaribu zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Wanajumbua wenyewe, wana post video wenyewe. Wenyewe post hizo wana post. Kwa akili yako eti mtu mwenye akili kichwani, mimi bado nimejipeleka mwenyewe.
Hauwezi.
Kwenye lile jengo la unaweza ukaingia na jezi ya Simba.
Huwezi.
Kwa nini niingie kama hajapanga mpango? Hivi kwa mtu mwenye elimu hujui tu kitu. Kwa nini niende kama sio mpango mipango, mpango mkakati? Kwa nini waposti hizi video? Kwa nini wachukue video? Kama tulienda kutengeneza tangazo tofauti na yale mambo, kwa nini wachukue video? Video maana yake kwamba napoenda nje na masharti kwamba waposti video.
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Kilichotokea.
Ndio kilichotokea kwamba nikienda tofauti na masharti wanipigishe shoti. Sasa mimi siogopi shoti. Hii shoti kama hajui. Na hapo ngoja niwatafsirie hii shoti. Wamenipigisha mimi shoti sio taasisi. Ila taasisi yao ndio imepiga shoti kubwa kuliko mimi kwa sababu inaonekana kwanza jengo ni la bosi wao. Umeelewa vizuri? Kwanza kama hajui hapa Kevo kachafua jengo la bosi wake.
Kevo?
Narudia, kama hajui Kevo kalichafua jengo la bosi wake.
Na tabia imejulikana,
Na tabia imejulikana kwamba kumbe mnachukua mashabiki wa Simba, mnawapeleka kwenye jengo la bosi, mnawapa bahasha. Au mimi au nimeposti mimi?
Ah, hujaposti.
Kaposti nani?
Kevo.
Na yeye ndo kaandika chini. Na kaandika kabisa inaonekana anapanda kwenye jengo la Salamanda. Narudia, nisikilize Singano.
Nakusikia.
Narudia tena, natia mkazo na msumari. Kevo kaipigisha shoti timu yake. Narudia, Kevo kaipigisha shoti timu yake kwamba wananunua mashabiki wa Simba, wanapeleka kwa bosi wao, wanaenda kuwapa bahasha. Sio mimi. Kevo kaposti kwenye peji yake. Sio mimi. Kevo kaniposti mimi kwenye peji yake kwamba mimi nimenunuliwa, nimeenda kwa jengo la Salamanda wamenipa posho. Abishe. Wabishe mimi. Mimi ndio nimesema.
Sasa umeenda kinyume na masharti.
Mimi ndio nimesema. Mimi ndio nimeposti.
Hapana.
Nishakupostigi vile mimi. Yes, ndio kaposti. Kaposti mara ya kwanza nikanyamaza kimya. Kaposti mara ya pili nimemjibu. Narudia kwa mara ya tatu. Kevo kaipigisha shoti timu yake kwamba ananunua mashabiki wa Simba ili waiseme vibaya Simba, na ndio maana hata mimi nimeonyeshwa tena vizuri, kapangilia mpangilio. Kapangilia anapanda lifti, kapangilia nimeingia ndani, kapangilia anapewa nini bahasha. Tafsiri yake ni nini? Hem, tafsiri wewe sasa hapo ni nini? Labda mimi nakosea, tafsiri wewe.
Hivyo hivyo.
Tutumie basi kwenye comment tafsiri kwamba amenichukua, nimepanda ngazi, nimeenda kwenye meza, wamenipa bahasha. Tafsiri yake ni nini? Kevo kaipiga shoti Yanga kwamba wana tabia ya kuchukua mashabiki wa Simba kwenda kuwapa nini? Bahasha. Kwisha habari. Kwisha habari, hakuna habari nyingine tena hapo mdogo wangu. Wewe si umenipigisha mimi shoti. Sawa, tunaenda tuna dunia hivyo hivyo. Yeah.
Kwa mujibu wa Kevo ni kwamba njaa zako ndo zilikupeleka.
Mimi,
Njaa zako. Wewe ni kweli njaa ndo zilikupeleka
Sasa unaposema njaa, Tunapoongelea njaa.
Kwamba una shida.
Yaani tunapozungumza swala la njaa, kila Dar es Salaam kila mtu ana njaa, ndio maana anatafuta nini? Pesa. Ukiona una njaa, wewe una mke au miliki mtoto na una uwezo kuwa na mwanamke, ndio unakuwa una nini? Njaa. Ila mtu mwenye mke, mwenye familia, mwenye mtoto ana njaa, anatafuta nini? Pesa. Singano unatafuta hela kwa ajili una njaa zako. Uongo kweli? Yule kule mwenyewe Sanga yupo nyuma ya kamera, ana njaa zake ndio maana anatafuta hela. Mimi Mandala nina njaa zangu ndio maana natafuta hela. Kama Kevo hana njaa atafuti hela, hana uwezo kuwa na mwanamke wala hana mke.
Mandala, hebu rudia
Mimi sina njaa. Mimi sina njaa. Mimi sina njaa. Kweli?
Kevo?
Mimi nina mke.
Nina familia, lazima niwe na njaa nitafute hela.
Hivyo
Ukiona wewe una njaa mjini, una mke, upo tu.
nataka urudie kwamba Kevo yeye.
Yes, kasema ana njaa, mimi ndo nina njaa.
Kwa hiyo
Ana mke. Ana mke ndio maana ana njaa. Ndio tafsiri mwambie Mandala kwambia, kwani ana njaa kwa sababu ana mke ana familia. Ila wewe una njaa kwa sababu una mke, una familia, una majukumu.
Sawa, tuweke nukta kwa hapo, tumeongea pakubwa sana bana mnyama Simba kwenye taarifa za usajili.
Hapo la mwisho. Imeji gani sasa kwa wale mashabiki wa Simba ambao wanaamini kwamba Mandala ni miongoni mwa wale mashabiki ambao pengine wananunulika kuisema, unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Kwanza mimi sifikirii kupoteza muda wangu kumuelewesha mtu zaidi. Nisikize vizuri Sanga. Mimi nachokiamini kupambania timu yangu. Nashukuru Mungu timu yangu imejua, mwenye akili atatumia akili ataelewa. Mwenye chuki na ushabiki atazidi kuamini anachokiamini. Mimi nilichokifanya kuendana na mtego wao wanavyotaka, hii Tanzania Simba ijue kama hawa watu wana mtindo kuchukua mashabiki kwenda kuwaonga waizungumze vibaya Simba. Narudia, situmii muda wangu kumuelewesha mtu, sipotezi muda wangu kumwomba mtu msamaha, sipotezi muda wangu kukati kumchukua mtu nimchukue mawazo yake. Amini kwa yani, amini unavyoamini wewe kwamba Mandala anatumika, amini unachokiamini, lakini mtu mwenye akili anaelewa kwamba mimi nilichokifanya kwenda kutengeneza kitu Tanzania ijue kwamba watu wanatumia watu kuchafua Simba, na ndio maana kuna mashabiki wanavaa jezi ya Simba huku wanaisema Simba.
Kwa hiyo huwezi kuwaomba msamaha labda mashabiki wa Simba kwa kile ambacho kimetokea.
Na sasa unaposema niombe msamaha, nitakubali kosa. Umeelewa vizuri? Wakati sikufanya kosa, nimeenda kutengeneza UCAA, yani Yanga ijulikane kama kuna watu wanachukuliwa na kupewa bahasha. Umeelewa? Mimi sikuenda kufanya kosa, nimeenda kutumia akili kubwa CIA. Umesema mambo. Ngoja nikupe siri moja Sanga. Unapotaka kupigana vita, hiyo za kijasusi nakupa. Unataka kupigana vita, jenga ukaribu na mpinzani wako ili ujue udhaifu wake. Umeelewa vizuri? Yaani vita kubwa, jenga ukaribu na mpinzani wako. Na ndio kitu nilichokifanya mimi, nimetengeneza ukaribu na mpinzani wake. Matokeo yake ni haya. Sanga, kama kuna kitu unakijua vizuri kati yangu mimi, wewe unachukulia kawaida kwangu mimi kwamba eti Mandala anachafuliwa, lakini hamna kitu kibaya kama kuonekana jengo la tajiri wa Yanga, anaonekana shabiki wa Simba anapewa bahasha. Hakuna kitu kibaya kama hiko. Narudia mimi Sanga, hakuna kitu wewe unaona mimi Mandala unanichafua. Mimi sio taasisi. Unaelewa vizuri, mimi sio tajiri. Lakini image ilionekana kwamba Mandala aliitwa wapi Salamanda Tower, alivyoita akapewa nini? Bahasha. Umeona sasa image ilivyokuja mbaya? Umeona image ilivyokuwa mbaya? Kwa hiyo mimi nimetumia mbinu za kivita, CIA protocol.
Lakini lile lilikuwa tangazo la kawaida.
Ndio mfumo wao kuja kwangu mimi. Kwani hapo kwa tunaviziana kwamba wao waliniita kama tangazo ili wanitengenezee shoti. Na mimi nilijua naenda kama tangazo ila kuna nini, kuna shoti. Na mimi natengenezea shoti.
Ila hilo tangazo baada ya kazi kukamilika ulilifanya.
Ilikuwa wapi? Ili uamini kama naenda kutengeneza shoti, ilikuwa wapi tangazo? Uliona tangazo?
Hatujaona.
Umeona tangazo?
Ila pesa umekula.
Ndio nakuza, uliona tangazo?
Hatujaona tangazo.
Hujaona? Ndio ujue kama ilitengeneza mfumo wa kumpigisha mtu shoti. Umeelewa vizuri Sanga? Ili uamini kwamba kweli kuna shoti ilitengenezwa. Tangazo hamna cha tangazo, bibi yake tangazo, hakuna cha tangazo wala mjomba wake tangazo. Ili mradi tukamnyamazisha huyu Mandala kwa sababu anasema Yanga kila siku. Tumpoteze Mandala kwa sababu anasema Yanga kila siku. Sikiliza, mimi sasa mara moja nishaenda kwenye futari na Mzee Saidi. Sijatetereka. Mimi chuma. Nilishaenda kwenye futari na Mzee Saidi. Mimi. Alafu kitu asiyokijua, maisha yangu mimi siogopi mtu kunisema. Naamini kitu ninachokiamini. Wewe nichukulie unavyotaka wewe. Nione unavyoniona wewe. Mimi sipotezi muda wangu kumuaminisha mtu. Nafanya kitu ninachokiona kwangu mimi ni sahihi. Nilichokifanya, nilitaka wana Simba wajue kwamba ukiona shabiki avaa jezi ya Simba, anaichafua Simba, nyuma kuna kitu. Hamna mtu ambaye anajua. Mimi namwambia Sanga, hamna mtu ambaye anajua hapa. Lakini baada ya ile tukio kutokea, kila mtu ashajua sasa hivi. Leo yuko mwana shabiki wa Simba anasema Simba vibaya, anaitwa kule kwenye jengo.
Tabia.
Umeelewa vizuri? Hiyo ndio ilikuwa main target. Mbinu za kijasusi hizo mdogo wangu. Nimetumia akili ya IQ kubwa ya kivita.
La mwisho kwenye hiyo mjadala ya Mandala. Nadhani umepita katika mitandao ya kijamii umeona maandiko ya mashabiki wenzako ambao wameanza sasa kuwa na mtazamo negative, wanasema Mandala unaongozana na watu ambao wanaisema Simba vibaya.
Ndio. Ngoja kidogo Sanga nikwambie. Mashabiki sisi tumetofautiana. Kuna mashabiki ambao wanatumia meseji kwa kunishauri na wanaelewa kinachoendelea.
Na kuna mashabiki anaelewa vizuri kinachoendelea, ila sisi wenyewe tunajua wenyewe tunavyoishi maisha yetu sisi ya binadamu. Na ndio maana mimi siamini, ujue unaweza kuwa shabiki wa Simba lakini mtu wa Simba sio rafiki yako. Alafu rafiki yako kama mtu wa Yanga. Mfano kama mimi katika sisi watu influencer mpira kabla kujulikana sio nani wala nani. Mimi rafiki yangu Kizinga, rafiki yangu Baraka, bila kujulikana kipindi kwa simjui Kisugu, kipindi kwa simjui Kemzwanda, sijui mtu wote. Haya tumekuja kujuana tukiwa kwenye media. Kizinga ninamjua toka maisha ya kawaida. Sasa utaniambia niache urafiki na Kizinga hadi kisa Yanga?
Kitu ambacho hakiwezekani.
He? Narudia. Mimi kabla kuwa mtu wa mpira, rafiki zangu mimi Kizinga, Baraka tunajuana toka enzi hizo, tuko makumbusho na maisha yetu mengine kabisa sio ya mpira. Hatujulikani. Simjui Kisugu, sijui Kemzana, simjui yoyote. Hawa nimekuja kuwajua kwenye maisha nini ya football. Ila hawa kina Kizinga, huyu Kizinga la Baraka nimejuana naye toka kabla ya mpira huko, maisha ya nyumba, maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo unaniambiaje niache urafiki na Kizinga au na Baraka eti kisa yeye Yanga? Inakuja akilini. Sababu ya kuwa karibu na mtu wa Yanga ndio sababu ya kumpigisha mtu shoti au dhambi. Kwenye maisha tunaoishi, kipindi unamwambia Mandala usiwe karibu na mtu wa Yanga, angalia kwenye familia yako una Yanga ngapi? Unamkataa ndugu yako kisa Yanga.
Kitu ambacho
Haya, unamwambia eti Kizinga usikae na mtu wa Simba, angalia kwenye familia yako una Simba ngapi? Wewe mtu wa Yanga. Lazima tusimame na kutoa elimu. Narudia tena, mimi maisha yangu siishi kwa nidhamu ya uoga. Naamini ninachokiamini. Mimi rafiki yangu ndo rafiki yangu. Umemwona wewe Mchome, ni rafiki yangu.
Na urafiki uweze
Na siwezi ukaua urafiki ati kisa anayesema Simba. Umeelewa vizuri eh? Na akinipigisha shoti namsema kama jana anavyomsema. Umeelewa vizuri? Kipindi anatengeneza ile clip ya Chama siko umia anaimba, nilimwambia Mchome usije kaipost hiyo video kwa sababu nimeonekana nimepita nyuma yako. Ukiposti video jamii itanichukulia vibaya. Kutokana na position yako wewe na position yangu mimi vitu viwili tofauti. Akaja akaiposti kwa makusudi, tumegombana, nimemwashia moto. Rafiki yangu lakini nimemwashia nini? Moto. Sisi tajiri katuita Wireless, hajatuita kwa ajili ya kwenda kupigishana shoti. Leo hii anabati Mandala, shida yako unakozana na watu wa Yanga. Hebu nikuulize Singano. Tajiri katupa dili. Mimi ndo msemaji wa Wailes Sports Club. Eti nisiende mkoani kwenye timu yangu eti kisa kaitwa Mchome na Godi Yanga eti nisiongozane na watu wa Yanga. Ina make sense? Ina make sense? Kwani Wireless mechi ya Yanga ile? Hiyo si mechi ya ndondo kama ndondo, si ndio?
Mmealikwa kwenda.
Mimi nimealikwa. Kevo kaalikwa. Godi Yanga kaalikwa. Inahusiana wapi na wapi? Eti usiongozane na watu wa Yanga. Mimi ni na bosi wangu Wireless. Yule Wireless hahusiani na Yanga wala sio Yanga, hana na mpango na Yanga. Ni mambo tu tofauti. Kawaalika na kina Mchome na katoa tiketi za mabasi tupande basi moja. Kwa hiyo wakataa eti wewe Yanga, wewe Mchome sikai na wewe, sijagi Simba kaniambia wewe Yanga, wewe which is which? Which is which? Which is which? Sipendi maisha ya kupangiwa yani mifumo ya kupangiwa maisha. Naamini ninachokiamini. Wewe tafsiri unavyotaka, ongea unavyoweza, fanya unachotaka. Mimi nabaki na misimamo yangu. Siwezi kuwa Yanga, siwezi kuisifia Yanga, siwezi kuisema vibaya Yanga, na siwezi kuisema vibaya Simba, na wala siwezi kuwa chawa Yanga. Kamwe.
Mandala, natumai mwenye kukuelewa amekuelewa kwa uzuri, umezungumza vizuri sana. Bana tu ni kama mnyama ameamua kufanya balaa kweli kweli. Majina yanayotajwa ni kufuru kwa Simba.
Simba bwana. Kwanza Steve Barker ni tumeendana, ni falsafa ya Simba na Steve Barker zinapea. Na ndio maana wachezaji ambao wanatafuta Steve Barker wanafanana na Simba jinsi inavyotaka. Simba anataka washambuliaji wenye akili nyingi. Simba inahitaji washambuliaji wenye hatari ili Simba iperform katika kiwango kikubwa. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya wachezaji wanahusishwa na Simba, ila ukiangalia viwango vyao vinafanana na mifumo ya Simba jinsi inavyotaka. Umeelewa? Kwa hiyo ni pongezi kubwa. Hii yote tunajipanga kwa ajili ya kwenda klabu bingwa msimu ujao. Mimi nakuhakikishia msimu ujao Simba inaenda kufanya maajabu makubwa klabu bingwa.
Hao wachezaji unawajua kwanza wanahusishwa na mnyama?
Nawajua, nawasikia sikia kina Chobwedo, wengine nani? Wewe nitajie. Wengine hizi short mdogo wangu. Yeye taja unachokijua.
Wewe unamjua Chobwedo?
Mimi najua Chobwedo tu anahusishwa.
Kina Sopo, akina Chilambo kule Azam.
Sawa.
Tajwa na Faisal.
Sasa mfano tumeongelea labda Sopu ni mchezaji mwenye energy, mwenye power, pia ana uwezo mkubwa. Umeona, ni mchezaji yani tuseme tu apate ile ya experience ya mechi, zile big match. Unajua kuna utofauti wa hizi timu nyingine tofauti na Simba na Yanga. Mchezaji anapokuja Simba na Yanga kuna confidence lazima awe nayo. Asipokuwa nayo unaweza ukashangaa mbona kwa alikuwa anacheza vizuri huku. Na ndio maana kumwangalia Steve Barker, Selemani Mwalimu alivyomuona kwamba yeye mechi Simba na Yanga mechi zake anapata pressure. Nikimwanzisha au nimtegemea aanze yeye, anacheza vibaya. Ili Selemani Mwalimu acheze vizuri, lazima aanzie bench au usome mchezo. Kwa hiyo confidence ya mchezaji. Kwa hiyo yule Sopu akija Simba akitengeneza confidence anakuwa mchezaji mzuri. Tunapomwongelea Faisal eneo lake kuna mwamba Lusaka Clatous Chota Chama.
Unapomwongelea
Tunapomzungumza Faisal. Lakini narudia hii kauli. Narudia hii kauli. Mimi ndio mtu pekee niliyosema kwamba Chama arudi Simba. Shabiki ambaye niliomba na nikatoa sababu za msingi. Falsafa ya Simba inataka namba 10 design ya Chama. Faisal tunamuona mzuri akicheza Azam. Ila kwa falsafa ya Simba, Faisal akuja kucheza kama namba 10, tutakuja kumchukia.
Huyu Faisal.
Simba inataka natural number 10 kama design ya Chama. Falsafa ya Simba, ili Simba icheze mpira lazima ipate natural number 10 design ya nani? Ya Clatous Chota Chama. Na namba 10 kama zile duniani kuzipata shida. Unapomwongelea Faisal, Faisal sio natural number 10. Faisal katengenezwa. Alikuwa anacheza namba 6, katengenezwa kuja kucheza namba ngapi? Namba 10. Kwa hiyo hawezi kukupa kitu anachokitoa Chama. Na Simba inahitaji namba 10 design ya nani? Ya Chama. Labda Faisal akija kucheza Simba acheze nyuma ya Chama, acheze namba 8.
Labda.
Labda.
Ukimfikiria sasa.
Sijasema tukimfikiria. Kama atakuja kucheza Simba.
Hamtaki Faisal Simba?
Sijasema kama tumtaka tunamtaka. Nimechambua kwamba Faisal ikitokea kaja Simba, labda acheze nyuma ya Chama namba 8. Tusimtegemea akacheze namba 10. Simba inahitaji namba 10 nature. Unaelewa namba 10 natural.
Asilia.
Tumpate wewe asilia. Na duniani wale kuwapata wachache.
Faisal anaongoza kwa magoli lakini
Sio shida. Si falsafa ya Simba, sikilize. Falsafa ya Simba tofauti na timu zote hapa Tanzania. Faisal timu zote Tanzania anacheza na anaperform kwa kiwango kikubwa. Kwa mfumo wake, kwa sababu namba 10 yake anavyoicheza, kwa sababu anacheza zile sometimes anacheza direct football. Kwa namba 10 kama Faisal anafiti. Simba tunacheza mpira wa kuprocess, tunaanzia nyuma huko. Timu inaanzia nyuma. Kwa lazima upate namba 10 ambaye mwenye akili nyingi, mwenye kuwaza kutoa pasi, wasiokuwa na uchu na magoli. Mnaweza mkasema Chama afungi, Chama afungi. Chama nacho namba 10 hana uchu na magoli, yeye kazi yake kutengeneza nafasi. Yaani katika asilimia za kufunga ni chache kuliko asilimia za kutengeneza nafasi.
Uliona clip juzi ya Baraka akiwa anapanga kikosi kipya cha Yanga kijacho?
Baraka ule sio mzima, kamchunguzeni, sio mzima.
Amemweka na Gilu Mugisha pembeni.
Hamna kitu, hamna kitu.
Unamjua kwanza?
Hamna kitu, hawezi kumchukua. Hawezi.
Huyu Gilu.
Hawezi kumchukua. Waite mtu Salamanda akampe hela, sio kumchukua yule.
Yule, wewe unafikiri kwa nini hawezi kumchukua?
Hawezi. Hawezi. Hivi unajua msimu huu Yanga amefeli kwenye usajili. Hivi unakijua kwa kitu? Huu msimu Yanga amefeli sana kwenye usajili. Wamewini tu kwa Okero.
Basi.
Yanga zima msimu usajili dirisha leo na dirisha kubwa. Wamewini kwa mchezaji huyo Okero peke yake.
Kwa hiyo Mugisha Yanga hawezi pesa ama
Hawezi kumchukua, hana pesa, hamna kitu. Washafilisika, hamna kitu. Wamefilisika.
Wanasema bwana wanamtambia.
Hamna kitu, amefilisika mdogo kijana.
Wanasema bwana balaa jipya balaa.
Hamna kitu, amefilisika. Hawana.